Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yanaweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 20 ya mwaka 2023. Karibu sana mwana michezo mwenzangu, tuweze kuzungumza ya kimichezo ambayo yanaweza kusaria na kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni mchakato wa kuendelea kumtafuta mwalimu wa kwenda kuiongoza klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Zimekuwa na sintofahamu nyingi kweli kweli, na kila mmoja akilizungumza lake na kila mmoja akilisema lake kuelekea kwa kuweza kumtafuta mwalimu huyo ambaye atakaenda kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira. Baadhi ya makocha ambao kwa hivi sasa walioweza kutuma CV katika klabu hiyo ya Simba, idadi ya makocha ni wengi kweli kweli, lakini hakuna hata kocha mmoja ambapo Simba wameweza kumalizana ama kukamilisha baadhi ya maneno. Wapo makocha wengi kutoka bara la Afrika pamoja na makocha wengine ambao wako nje ya bara la Afrika. Nianze na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African, ambayo siku za hivi karibuni kulikuwa na sintofahamu kwa baadhi ya viongozi kuweza kukaa chini na kufanya mawasiliano na kocha huyo wa FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Sasa ukweli wa hili jambo limekuwa kama hivi ifuatavyo. Uongozi wa Simba baada ya kukaa chini pamoja na Nabi kuweza kumpa kile ambacho Simba wanachokihitaji kwa kipindi hiki na kuweza kuja kumpata mwalimu ambaye atakayekuja kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira. Uongozi wa Simba baada ya kufanya mawasiliano na kocha huyo Nabi kuweza kumuomba kurudi nchini Tanzania na kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Sharti moja tu ambalo Nabi ameweza kuwajibu kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba, kitu ambacho Nabi alichoweza kuwajibu Simba ni kama hivi ifuatavyo. Nabi ni miongoni mwa makocha bora barani Afrika na ni miongoni mwa makocha ambao wenye falsafa ya kuwa na wachezaji wenye mbio zaidi na wachezaji wenye kujituma zaidi. Nabi kitu ambacho alichoweza kuwajibu viongozi wa Simba ni kama hivi, anasema kwamba Nabi, ili mimi niweze kuja kuifundisha klabu ya Simba na siku za hivi karibuni, sharti langu ni moja tu. Kwanza, fukuzeni baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba, kwani kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawana kujituma zaidi. Wachezaji wa Simba ni kama vile wamechoka, fitness zao ziko chini kabisa. Sio tu kocha wa viungo kwenye klabu ya Simba, hata wachezaji wenyewe hawana ile motisha, hawana kabisa jitihada ya kuweza kuipambania klabu yao ya Simba. Ili mimi niweze kuja katika klabu ya Simba, basi vunjeni benchi lenu la ufundi, kwa maana kwamba kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo, huku lawama akizipeleka kwa baadhi ya wachezaji ambao yeye Nabi kama atapata nafasi ya kuja kuifundisha Simba, baadhi ya wachezaji Nabi ameweza kuwataja kwa maana kwamba hawatokuwa katika plan ya kwake. Miongoni mwa wachezaji ambapo Nabi ameweza kuwataja, kocha huyo ambaye aliyekuwa kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young African ameweza kumtaja Chota Clatous Chama ambaye ni raia wa nchi ya Zambia, pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye yeye pia ameweza kama hatoweza kuwa naye ama kuwa miongoni mwa wachezaji wake kwenye kikosi hiko cha Simba. Na ili Simba iwe katika ubora wake na Simba irudi katika ufalme wake, basi nahitaji nipewe muda wa kutosha takriban ya miezi 6 ya kuweza kuwatafuta wachezaji nao wahitaji na pia wachezaji ili niwaweze kuwatengeneza vile ambavyo mimi nitakavyohitaji. Nabi yeye amesema kwamba anahitaji kupewa miezi 6 baada ya kupata mkataba wa miaka 3, lakini pia ndani ya miezi hiyo 6 lengo kwa ajili ya kuandaa kikosi bora na kuandaa wachezaji wenye uwezo wa kwenda kuipigania nembo hiyo ya klabu ya Simba.
Huku uongozi wa klabu ya Simba bado hawajaweza kujibu lolote na wameweza kukuna kichwa na wakisema kwamba hilo la miezi 6 sisi kwetu halina tatizo, ila baadhi ya wachezaji tuliokuwa nao kwa hivi sasa bado wana mikataba mingi kweli kweli na klabu ya Simba. Hilo la kuweza kuwafukuza na kuwavunjia mkataba kidogo litakuwa linasumbua. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa wameshaweza kukamilisha baadhi ya mazungumzo na kocha huyo raia wa Tunisia, na amesema kwamba kama mambo yataendelea kuwa mazuri kati ya klabu ya Simba pamoja na Nasreddine Nabi, basi kocha huyo raia wa Tunisia huenda tukaenda kumtazama kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Mwekezaji Mohamed Dewji naye pia ametia neno katika muktadha huo. Amesema kwamba kama unahitaji baadhi ya wachezaji waweze kuondoka klabu ya Simba, basi hilo halina shaka, kwani hata sisi viongozi wa Simba tupo katika mchakato wa kuweza kuwatoa wazi wachezaji hao na wakaendelea katika majukumu mengine. Miezi 6 Nabi ameiomba lengo la kuja kuifundisha klabu ya Simba, kwa maana kwamba apewe miezi 6 ili kwenda kuandaa kikosi bora na ili kwenda kuandaa majeshi yake bora zaidi. Amesema kwamba nafasi ya ushambuliaji anahitaji mchezaji mpya ambaye mwenye spidi na mwenye mfanano kama Fiston Kalala Mayele. Amesema kwamba anahitaji all midfielder, kwa maana kwamba namba 6 alimfananisha kama Khalid Aucho, ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye binafsi anatarajia angewapata kama aina ya mchezaji huyo. Vile vile Nabi pia amesema eneo la katikati central midfielder, kwa maana kwamba ni eneo ambalo Simba linahitaji kufanyiwa maboresho zaidi. Simba wao wakamjibu kwa maana kwamba tunaye Fabrice Luamba Ngoma. Nabi akasema kwamba ni kweli Ngoma ni mzuri, lakini kwa kizazi hiki cha hivi sasa ni bora zaidi kuliko kizazi ambacho kilichoweza kumalizika. Ufahamu ya kwamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuitumikia klabu mbalimbali barani Afrika. Alishawahi kuichezea Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco, vile vile Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan. Nabi amesema kwamba kama mtahitaji kupata uwezo wa mchezaji central midfielder, basi atafutwe mmoja tu ambaye yeye atakuwa playmaker kwenye kikosi hiko cha Simba. Baadhi ya wachezaji wengine ambao Nabi amewataja baadhi waweze kuwapisha wenzao ili kuja kufanya rotation kubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Amemtaja Shomari Kapombe, Baba Esther pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Amesema kwamba nafasi hizo mbili kunahitajika kufanyiwe maboresho ya aina yake. Hii ni Ink Media. Mimi ni kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukasubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zile zikiwa za kiburudani. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com.